Nikwambie kitu kimoja, mwisho wa yote yes, kuna difference kubwa, lakini hebu tujiulize kwamba we are at 1.8 billion leo, lakini mwaka mmoja iliyopita au miaka miwili iliyopita tulikuwa wapi?
We were 200 million.
Kwa 200 million. Kwa maana yake tumesha grow asilimia zaidi ya 500. Kwa hivyo vision yetu, ndio maana nimesema vision yetu ya muda mrefu ni kuwa bingwa wa Afrika, na kuwa bingwa wa Afrika tunahitaji budget kubwa na kushindana, lakini sio lazima. Pesa ni muhimu, lakini money is not everything. Unajua, mara nyingine kwenye mpira kuna game of chance inatokea. Mfano, mtu yuko kulia pale anapiga cross, kuna wachezaji wengi, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya inamkuta mchezaji mmoja ambaye yuko free, anapiga kichwa yake, anapata goli. Kwa hivyo kuna variables nyingi kwenye mpira, na variable kubwa ni variable ya pesa, variable ya kujitayarisha, variable ya miundo mbinu, variable ya youth football, etc etc. Ndio maana tunajipanga. Kwa hivyo shabaha yetu ile ya mwanzo, kwa nini miaka 5 Simba ilikuwa haijapata ubingwa? Tume beef up team, kununua wachezaji internally ili tupate ubingwa. Lakini shabaha yetu ya pili, tumenunua wachezaji internationally kwenye region. Ukienda kuona Simba Sports Club, most of our players wako kwenye kutoka Afrika Mashariki na Kati, na hiyo ni best talent ya Afrika Mashariki na Kati, na kufika kwenye hiyo group stage ya Champions League. Sio kwamba tumefika, tunaweza hata kufika quarter finals, inawezekana, au to go forward, lakini tunajua consistently kuperform kwenye hiyo level tunahitaji, na tumejipanga kama bodi kwamba tutafanya investments kwenye biashara kadhalika na kadhalika, na tutakuwa sustainable, na tutaingiza pesa nyingi, na Mungu akitujalia tutakuwa na capacity ya kuwa the top 5 clubs in Africa na kushindana kwenye pesa.
I mean, I'm not trying to get over the line. Ni kwamba so far what I see, you are investing, you are putting money, you are putting money.
Yes.
Are you getting that money back and a profit so that Simba can become a big?
Yes.
I mean, we cannot become big with 1.8.
Right.
We need to be making money.
Yes.
Are we making money? I'm sorry if I'm going over the line.
No, no, no problem. Kwa mfumo wa sasa hivi na kwa kuwa bado transformation imefanyika, of course Simba inaendeshwa kwa hasara.
Okay, thank you.
Of course, lakini tena vision yetu ni kuwa sustainable. Vision yetu sio kutengeneza pesa.
Okay.
It's not for profit. Hela ambayo yote ambayo tutatengeneza tutai reinvest kwenye miundombinu, kununua wachezaji na kadhalika.
Okay.
Kwa hivyo Simba, yani mfano mapato yetu yakizidi kufika hata bilioni 30, tutahakikisha kwamba hiyo bilioni 30 tunarudisha kununua wachezaji na kureinvest ndani ya club. Kwa hivyo mfumo sio wa kutengeneza pesa, mfumo ni kuwa sustainable, kwamba leo na kesho mimi sipo, Swedi hayupo, Simba ina capacity ya kuendelea na kuendelea kushindana kwenye hiyo high level ya Afrika. Ya mwisho boss, ya mwisho.
Naitwa.